Bwana Yesu amempa vazi nyingine, amempa vazi la kikuhani.
Amen.
Tulia, usipige makofi. Vazi la nini? La kikuhani kabisa. Nilimwona na lile vazi nililiona mpaka nikasikia humo ndani navutiwa, nikafurahi,
Amen.
lakini sitamwambia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu niwekee hilo andiko. Mungu anasema, Mungu na akupe ya umande wa mbingu. Umeona hicho kitu? Ni baraka hiyo.
Amina.
Mungu na akupe ya umande, ni maneno.
Amen.
Baada ya mzee wa watu kula chakula, moyo unafurahi sana, anaanza na amepewa na mvinyo. Unajua alielewa.
Yes, Papa.
Alielewa huwa hana break ya kuongea.
Yes.
Akasema baada ya kula Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo.
Amen. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Alichokipanda kwa baba yake anarudishiwa.
Yes.
Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie.
Amen. I receive.
Iwe bwana wa ndugu zako na wana mama yako na wakusujudie.
Amen. I receive.
Atakaye kulaani alaaniwe na atakaye kubariki abarikiwe.
I receive. I receive. Hey, Jesus. Amen.
Mzee baada ya kula kidogo, Esau naye anaingia.
Amen.
Kadiri unavyozidi kuchelewa
Amen.
kufanya kitu ili uchukue baraka zako, utakuwa overtaken na mwingine.
Amen.
Ulitakiwa kuwa bilionea
Oh, yes.
mwaka huu, unaweza ukafa hujawa bilionea.
Amen. Yes, true man of God.
Kwa sababu bilionea sio cash
Yes, Papa.
alizonazo mtu.
Amen.
Bilionea ni baraka.
Amen. Oh, yes.
Listen, kuwa milionea si kuwa na milioni 50, sio kuwa na milioni 100.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, kama hujawahi kuambia wewe ni milionea na ufahamu wako ukaanza kutrainiwa, ukajitrain mwenyewe kuwa ni milionea, hata kama ni kikombe milioni 50, baada ya mwaka mmoja hazitakuwepo.
Oh, yes. Oh, yes. Amen.
Inatakiwa kwanza wewe ufahamu wako kwenye mind yako uwe bilionea au milionea, ili utakapozipata zitakaa.
Oh, yes. Amen. Amen. Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Wanaonisikiliza wana raha sana.
Amen.
Wangapi wananisikiliza?
Amen.
Wangapi wananisikiliza?
Amen. Amen.
Okay. Tuendelee mstari unaofuata. Tuendelee mstari unaofuata. Yakobo ametoka tu. Anasema akamwambia baba yake, babangu, naondoke yale mawindo ya mwanae ili roho yako inibariki. Mstari unaofuata. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe?
Amen.
Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana.
Oh, yes.
Akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa.
Jesus.
Isaka anashindilia. Yaani ni nani aliyeniletea mawindo? Nikala alafu nikambariki, kisha ameshabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi na baba yangu.
Jesus.
Akasema, ndugu huyo amekuja kwa hila. Tayari Yakobo amepata laana, lakini kumbuka mama yake amesha activate.
Amen.
Alimwambia hiyo laana ya baba yako atakayo laani sasa hivi itakuja juu yangu.
Yes. Amen.
Akasema ndugu huyo amekuja kwa hila akachukua mbaraka wako. Ndugu huyo amekuja kwa hila akachukua mbaraka wako.
Amen.
Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? Anamuuliza baba yake.
Amen.
Hukuniwekea na mimi mbaraka?
Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako.
Jesus.
Nimemfanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka ya mvinyo nimemtegemeza, nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu baba yangu, unibariki mimi nami, baba yangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Bwana Yesu asifiwe. Na mafikiri Isaka akaangalia angalia kwenye akaunti yake ama kwenye benki yake kuna baraka gani ambayo alionayo kutoka kwa Mungu.
Amen.
Akaangalia angalia. Isaka babake akajibu akamwambia, angalia penye maneno ya nchi patakuwa makao yako. Sasa angalia penye maneno ya nchi patakuwa nini makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu.
Amen.
Can you imagine? Tuendelee. Kwa upanga wako wewe utaishi. Ni baraka. Tuwaoje? Nawe utamtumikia nduguyo. Hiyo ni baraka hiyo. Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Yaani kwa maneno mengine, fanya ufanyavyo, kwa upanga wako utafanya nini? Ndio maana baada ya hapo Esau akaanza kumtafuta Yakobo ili amuue. Hebu tuendelee. Esau akamchukua Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Jamaa akaweka kitu humu ndani. Baba yangu sikaribia anaondoka na dedi, mzee karibia na dedi. Akidedi tu Yakobo atakoma. Lakini angalia mama yake anavyofanya. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau. Mama yule yule Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanae mkubwa, akapeleka mtu kumuita Yakobo mwanae mdogo, akamwambia, tazama katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani. Ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke. Tuendelee mstari unaofuata. Hata akuondokee ghadhabu ya ndugu yako, akasahau uliomtenda, ndipo nitakapopeleka watu kukuchukua kutoka huko. Kwa nini nifiwe nanyi nyote wawili siku moja? Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi. Kama Yakobo yani angalia, mama anatunga tena uongo ili kumnusuru tena Yakobo. Anamwambia rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya binti hao wa Hethi. Kama Yakobo akitoa mke katika binti za Hethi, kama hao binti za nchi, maisha yangu yatanifaidia nini? Kumbe ni mpango wa kumtorosha Yakobo. Twende mstari unaofuata. Rebeka akamwambia Isaka. Basi Isaka akamwita Yakobo akambariki. Angalia, bado anaendelea kumbariki tu. Basi Isaka akamwita Yakobo akambariki, akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka uende Padan Aram mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Laban ndugu wa mama yako. Twende mstari unaofuata. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Tuendelee. Akupe mbaraka wa Ibrahimu. Angalia, anamwongezea tena. Akupe mbaraka wa Ibrahimu wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Maana utabarikiwa utokako, utabarikiwa uingiapo. Maana anazidi kumbariki.
Amen. Amen.
Wewe siku ukisafiri unaniagaga wewe. Kumbe ulitakiwa ukisafiri urudi na ndege.
Amen.
Wewe ukisafiri unarudi na wigi.
Amen.
Anyway, sijajua kuna mtu ananielewa.
Amen.
Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padan-Aramu kwa Laban mwana Bethueli Mshami, ndugu wa Rebeka mama yao Yakobo na Esau. Tena mstari unaofuata. Esau akaona ya kwamba Isaka amembariki Yakobo, amembariki Yakobo, haki ya Mungu. Esau akaona ya kwamba Isaka amembariki Yakobo na kumpeleka Padan-Aramu ili ajitwalie mke huko, na katika kumbariki akamwagiza akasema, usitwae mke kwa binti za Kanaani. Twende mstari unaofuata. Na ya kuwa Yakobo amewatii, sema amewatii.
Amewatii.
Sema tena amewatii.
Amewatii.
Babae na mamae, akaenda Padan-Aramu. Namna nyingine ya kuchukua baraka yako ni utii.
Amen.